Karibuni Mnazi Mmoja Hospitali. Kwa jina naitwa Dr. Mingole Saidi Mutuka, mganga mfawidhi wa hospitali. Mnazi Mmoja ni hospitali kati ya hospitali za halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Mnazi Mmoja tunatoa huduma za wagonjwa wa nje na wagonjwa wa ndani, na kwa sasa hivi tunaboresha huduma, lakini pia kuna huduma mpya tumeanzisha. Tumeanzisha huduma ya magonjwa ya dharura kwa watoto wachanga, Neonatal Intensive Care Unit, ambayo watoto wenye kupata changamoto wanatibiwa hapa hapa na sio lazima kuwapa rufaa kwenda Amana au Muhimbili. Lakini pia tumeboresha huduma ya x-ray mionzi. Tumeboresha huduma ya mionzi kwa kununua x-ray kubwa yenye uwezo mkubwa wa kupiga picha kwa kidigitali, tofauti na zile ambazo hazikuwa digital. Lakini pia kuna ultrasound mashine kubwa yenye uwezo wa kufanya kipimo cha echo. Hivyo ni huduma ambazo zilikuwa zinatolewa, lakini sasa hivi zitatolewa kwa ubora zaidi kwa sababu ya vifaa tiba hivyo vyenye ubora wa hali ya juu. Katika kuboresha huduma tumeweza kununua x-ray hii kubwa kama unavyoiona, ni x-ray ya kisasa ambayo ina uwezo wa kupiga x-ray kwa kiwango cha hali ya juu. Ili kupata maelezo zaidi ya ubora wa x-ray hii, tutamuona mtaalam kwa ajili ya kutuelezea namna ya ufanyaji kazi wa x-ray hii.
Mi naitwa Alhaji Habibu Kirundwa, ni biomedical engineer natokea kampuni inaitwa Hypermed Healthcare Limited. Ndio wasambazaji au wazabuni wa mashine za digital x-ray system. So hapa tumekuja kufanya installation ya digital x-ray system kwenye hospitali ya Mnazi Mmoja kama unavyoona. Nafikiri umekuja kwenye final stages za mwisho, tusha connect kila kitu. Kwa sasa hivi tunafanya kitaalamu wanaita calibration ya detector. Ina sifa nyingi. Obvious, kwanza ni full digital x-ray system, ina 52 kilowatts of power, ina detector mbili. Baadhi ya mashine nyingi za x-ray ambazo zinakuwepo zinakuwa na single detector, lakini mashine yetu inakuwa na detector mbili ambazo ni latest technology, GOS technology. Kwa hiyo kuna moja ya chest, kuna nyingine ya table. Kwa hiyo ile kule ni kwa ajili ya kupiga picha za kifua, maybe miguu, kuna position tofauti tofauti ambazo wanataka kupiga. Kwa hiyo inakuwa ule usumbufu wa kutoa detector moja kuleta huku na kuharibika unakuwa haupo. Kwa detector zote zinakuwa fixed kwenye position zake. Kitu kingine kuhusiana na hiyo mashine ni software iliyonayo. Software yake inakupa maneuverability ya kufanya vitu vingi sana ambavyo conventional x-ray za kawaida nyingine hazina uwezo wa kufanya. Tukiingia kwenye chumba pale tungeweza kukuonyesha vitu ambavyo ungeweza ukafanya ukiwa na system yetu pia. Kwa hiyo system pia inakuja na mfumo wa picture archiving system ambao una uwezo wa kutuma picha kutoka, yani mfano kama radiographer akipiga picha pale, inakuwa haina haja ya mtu kuja kutembea na ma CD na maana anatuma tu pale, zinaenda moja kwa moja kwa madaktari. Kwa hivyo vitu vyote vipo kwenye system hii yote kwa pamoja.
Nachukua fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya 6 na Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Pia tunaishukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Tunatoa shukurani pia kwa mganga mkuu wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam kwa kuweza kutuwezesha kununua vifaa hivi tiba vyenye ubora wa hali ya juu na vinaweza kutoa huduma kwa wananchi na wakapata huduma za vipimo vyenye ubora wa hali ya juu sana. Tunapenda pia kuwakaribisha wananchi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, lakini pia wa halmashauri nyingine za mkoa wa Dar es Salaam kuja kupata huduma katika hospitali ya Mnazi Mmoja, kwani hospitali yetu inatoa huduma bora, endelevu, zinapatikana masaa yote 24. Karibuni sana.